Miongoni mwa watu walioathirika sana ni mimi. Baada ya hapo kama ni sehemu ya watu waliofanya uchochezi. Lakini sikufanya uchochezi wote. Mimi nilizungumza imani yangu tu kwamba Uislamu ndio dini ya Mungu. Sasa na Mkristo alikuwa na haki ya kusema Ukristo ndio dini ya Mungu, sio dhambi. Kamatwa na nimepata madhara makubwa sana, na mpaka nafikiri unaona viungo vyangu vingine haviko sawa.
Ilitokana na nini?
Kwanza nilipata matatizo gerezani. Gerezani nilipata matatizo, nililala chini kwa muda mrefu. Muda mrefu sana nimekaa gerezani mimi. Watu wengi hawajui mimi nimekaa gerezani miezi 8.
Sababu gani?
Ya dini.
Tupe historia ilikuwaje? Tunatamani tumfahamu MWAIPOPO.
Historia ni kwamba nilikamatwa Mwembe Chai.
Ndio hiyo Mwembe Chai unayosema. Ilikuwaje? Tupe historia. Kuna watoto 2000 hawajui kabisa, wanatamani kumjua MWAIPOPO. Wanakufuatilia lakini wanatamani kumjua.
Mwembe Chai wao kulitokea vurugu. Kamatwa baada ya kufanya mihadhara pale. Watu wengi walikwenda ndani, wengi sana. Ilikuwa mwaka 1998. Ndio vuguvugu ya Mwembe Chai. 98 mimi nikaenda ndani, na wengine walikwenda Segerea, wengine Keko, wengine tukawa Segerea, wengine Ukonga, mradi tu magereza. Sisi wengine ndio tulikuwa tu wa mwisho kutoka.
Sawa, mlizungumza nini au kwa uchache, halafu maisha gerezani yalikuwaje?
Mwembe Chai ilikuwa ni vichekesho, kwa sababu sisi kazi yetu ilikuwa ni kuhubiri tu, kuhubiri watu waingie katika Uislamu. Msikiti wa Mwembe Chai ulikuwa na makundi mawili na ugomvi. Kuna kundi la wazee na kundi la vijana. Kundi la vijana liliongozwa na Sheikh Omar Bashir, Mungu amrehemu, ameshatangulia mbele ya haki. Na kulikuwa na kundi la wazee alimtaki Sheikh Omar. Kwa yale makundi yakasagana. Baada ya kusagana, ikabidi serikali iingilie kati ili kuwanusuru makundi yote ya Waislamu. Wakati huo rais alikuwa Benjamin Mkapa. Baada ya kuingilia kati, vurugu zikatokea. Polisi wakaja. Baada ya kufika polisi, yakaanza kupigwa mabomu. Pigwa mabomu, Waislamu wakawa wanakamatwa. Baada ya kukamatwa, na mimi nilikamatwa. Ikawa ni operation door to door, msikiti kwa msikiti. Msikiti ulifungwa, ndio maana tulimwambia Gwajima siku moja, usifikiri kwamba kufungwa kwa kanisa ndio mwisho wa ibada. Hapana. Sisi msikiti ulifungwa Mwembe Chai na watu walichezea kichapo kweli kweli. Acha Gwajima walifunga bila kutandika watu bakola. Si watu walichezea lungu, ulikuwa ukiingia ndani ya msikiti kama umechinja ng'ombe. Damu. Lakini namshukuru Mungu, mimi nimekaa gerezani kwa muda mrefu. Baadaye nikatoka. Na nimekwenda Mwanza Butimba pale. Nikakamatwa tena. Mwanza nakumbuka nilikamatwa, RCO alikuwa ni Abdalla Msika, ameshastaafu. Sijui kama anakumbuka kisanga hichi. Ndio aliyenikamata mimi.
Tusimulie.
Pale bwana nilikuta wakati ule mimi nilikuwa natoka Rwanda Kigali. Nikatua pale Mwanza nikasema ngoja nipumzike siku mbili tatu ili ni unajua wakati wa usafiri kwa shida sana. Ilikuwa usafiri ni treni, basi unazungukia Nairobi. Nikafika pale nimechoka, nikasema wacha nipumzike hapa. Then baada ya kupumzika pale nikakuta kuna makundi yanahubiri dini. Mimi nimekwenda siku moja tu. Walivyosikia tu MWAIPOPO kafika hapa, MWAIPOPO yuko Mwanza. Ise ilikuwa hatari. Nikaanza kutafuta. Yuko wapi? Yuko wapi? Sikusema chochote. Nimesali Masjid Raudha pale, natoka na kwenda kupumzika hotelini. Nimekamatiwa pale karibu na stendi ya zamani ya Mwanza. Nikakamatwa, nikatiwa ndani ya Defender, nikapelekwa moja kwa moja mpaka Central Police. Fikishwa Central, nikapelekwa kwa RCO Abdalla Msika. Askari wakasema ndio huyu, tumempata mzee. Basi kamwekeni lock up. Nikawekwa korokoroni. Wakasema nimekwenda kuchochea. Wakati ule sio mchezo. Nimekwenda kuchochea katika mambo ya kidini. Nikawekwa ndani. Nimewekwa ndani polisi. Polisi nimekaa siku 7. Waislamu wanaletea chakula na kula. Baadaye nikapelekwa gerezani Butimba. Nakumbuka nimekaa gerezani Butimba muda mrefu sana sana.
Nilikaa kama miezi 9. Ya, nimekaa gereza la Butimba. Nimekaa sana sana sana. Mpaka askari jela wote walinizoea, wafungwa na mahabusu walinizoea, wakanipenda vizuri. Nilikuta hakuna msikiti mle, nikaanzisha msikiti, tulikuwa tunasali. Kwa hiyo askari walivyoambiwa Mwaipopo yuko humu, wakawa stand by kwamba baba ni mtu mchochezi, nikaweka utaratibu mgumu sana. Hapana kukaa nyuma ya jela, hakuna kukaa peke yako, utakuwa katikati ya watu, lakini hapana kukaa watatu, wala sitakiwi kuchanganyikana na mahabusu wafungwa wala kuwashawishi chochote. Ibada nifanye ndani ya msikiti tu, nikitoka humo nje hapo hakuna tena kuelezea mambo ya Biblia wala Qur'an. Ilikuwa wakati mgumu mpaka mahabusu walikuwa wananikimbia sasa. Labda tunazungumza tukiwa ndani ya selo, lakini nje hivi ilikuwa ngumu sana. Lakini Mungu alisimama na mimi.
Hadi mahakamani kesi ilitoka kabisa kwamba huyu amehukumiwa kifungo hiki.
Sikufungwa mimi. Mimi sikufungwa. Nimekaa tu mahabusu. Nimekaa mahabusu. Hakimu wangu nakumbuka alikuwa ni Msabato. Ilikwenda ilifika sehemu aliniachia. Ile hakimu aliniachia kabisa kabisa, akasema sioni hatia huyu mtu. Tumemweka gerezani kwa muda mrefu. Hapana. Nafsi yangu inanisuta. Akaniachia. Nikashukuru Mungu. Sasa nilivyotoka gerezani kule, nilitoka nimeumia, nimelala chini kwa muda mrefu. Wakati ule magereza kulikuwa kugumu sana. Sio kama hivi. Japo kuwa mimi nilikuwa nimepewa kama vile eneo la VIP, viongozi wa dini, wa viongozi wa kisiasa kidogo wanakuwa na unafuu wa maisha gerezani. Lakini unafuu wa gerezani wa maisha sio unafuu hivyo. Maana ndugu yangu, bado mazingira ni ya jela tu. Kwa hiyo nikatoka nimepata maradhi. Nimetoka mle mapafu yangu yalikuwa yanajaa maji. Ya, nimeugua sana, nitakupoteza nao paka maisha.
Ambayo ilitokana na nini?
Kulala chini kwa muda mrefu.
Kwa naona upande mmoja ndio umedhurika.
Ndio kuliathirika sana mkono wa kulia.
Kwamba ulikuwa unalala upande mmoja au ilikuwaje? Hebu tupe picha.
Hapana, nilikuwa nalala kama kawaida watu wote wanavyolala, lakini inavyoonekana mapafu ya huku ndio yaliathirika sana. Ya, nimetoka mle mapafu yanajaa maji. Niliugua vibaya sana sana. Yaani nilikuwa nimesema basi mimi nakufa nilipotoka. Yaani nilikuwa nimeshakata tamaa kabisa ya maisha. Nikasema mimi nakufa. Lakini brother, Mungu huyu ni Mungu wa wote. Nimetoka baada ya hapo daktari akanipima, akaniona ni kweli, alinigundua daktari mmoja akasema ni kweli bwana na maji kwenye mapafu. Tutafanyaje? Yeye ilibidi ayanyonye kwa sindano. Akadunga sindano hapa, akawa anafyonza kwa syringe, anatoa maji kweli kweli, uchafu. Akatoa, akatoa, akatoa. Sasa kumbe wakati anaminya, sijui anavuta, sijui alivutaje tu, I don't know. Ikabidi lile pafu lijikunje. Kujikunja ikabidi likapeleka mgongo wote na viungo vyote. Ya. Kwa hiyo hilo ndio ilitokana hapo. Huu mkono kama unavyoona, hii ni accident, nilikuwa nakwenda kufanya kazi ya Mungu. Nikavunjika. Hapa nilivunjikia ilikuwa mkoa wa Tabora. Gari yangu ilikwenda mara tatu ta, ta, ta. Na hata hivyo ni Mungu.
Ilipinduka mara tatu.
Mara tatu. Wenzangu wote walipona, mimi tu ndio nilipata athari. Na gari ilikuja ikanifunika. Watu wanalia, mbona tumuone hatumuoni? Baadaye ndio jamaa moja sasa mkono huu wako chini, wakainua gari wakanitoa. Nitoa pale nikaletwa Dar es Salaam nikatibiwa, lakini ndio Mungu ndiye amepanga hivyo. Kwa hiyo tumepitia magumu mengi. Mtu akikuona hivyo kwamba yule muongo yule, wengine wanasema yule usalama wa taifa, mimi wala sio usalama. Mimi ni mnyonge tu. Kwa mtu yote anayenichukia ajaribu kufikiri. Na mimi nafikiri ndugu mwandishi, hii nchi na ni hizi siasa ndio zinatengeneza chuki. Wala usifikiri watu wananichukia eti kwa sababu nimefanya maasi sana kumkorofisha Mungu. Mbona wazinifu wapo watu hawachuki? Kuna watu ni majambazi hawachuki. Wanashinda misikitini na makanisani na wanafanya uovu mkubwa na hawachuki. Kuna watu ni walawiti na wanajua mitaani mwao ni walawiti na wanafanya dhambi mbaya hawachuki. Kuna watu ni washirikina wachawi kabisa, wako makanisani na misikitini hawachuki. Sasa unakwenda kunichukia mimi kwa kutofautiana itikadi za kisiasa? Wewe Chadema, wewe Kafu, huyu CCM, mimi kwa sababu ya kusema tunahitaji amani ndio iwe tuchukiane namna hiyo?
Sawa sawa. Walau tumefahamu mtazamaji, pengine ulikuwa ukimhisi tu Mwaipopo ni huyu huyu. Tazama magumu aliyopitia, ambayo amekupa alama kwenye maisha yako. Na unajutia kwa yale uliyofanya, uenezi wa dini imepelekea hadi umekuwa hivi?
Mimi sijutii. Sijutii hata ningekufa sawa tu. Kwa sababu naamini ili nipate malipo yangu yaliyokuwa mema lazima nife. Na kufa maisha ni kubahatisha, kufa ni lazima. Kwa hiyo mimi wala sijutii, na mpango wa Mungu utabaki pale pale. Sijui mwisho wangu ni wapi, lakini najitahidi sana kutenda mema. Yeah.
Sawa, basi tumekufahamu Mwaipopo kwa baadhi ya mambo kama hayo. Tuingie kwenye upande wa familia. Mwaipopo, una mke?
Mimi na mke mmoja na watoto wanne hapa Dar es Salaam, Zanzibar na mtoto mmoja nilioa na Zanzibar.
Wote ni mama mmoja?
Hawa hapa ni mama mmoja baba mmoja wa Zanzibar, mama yake ni Mzanzibari.
Na ni nini kinafanya uishi nao pamoja?
Yule wa Zanzibar tulisha tofautiana, yuko kwao. Yuko kwao. Huyu hapa niko naye.
Kwa hiyo una jumla ya watoto wangapi?
Jumla na watoto watano. Namshukuru Mwenyezi Mungu, wa kiume wanne, wa kike mmoja.
Sawa, ninafahamu, ninatamani.